Opiyo Wandayi, Minister for Energy and Petroleum, was shocked wakati aliona Adani ambaye walisaini nayo contract ya kupora stima ya Kenya ameshikwa US. Opiyo Wandayi ndio ameweka sahihi yeye pamoja na William Ruto ili airport iuzwe na umeme ya Kenya iuzwe kwa yeye. Kwa sababu gani? Kukula tu. So Opiyo Wandayi tangu aanze kukua MP ameelektiwa mara tatu mfululizo, hajawahi onekana na corruption, lakini amefanya kazi na Ruto only 4 months na hizi zote zimeonekana. Niliwaambia hii ndio serikali chafu sana hii ya Ruto. Ajali wewe, ajali mwananchi wa kawaida, na hata ukimpigia kura baada ya kupita hata kujali bado. That is what we have realized. Wewe bado unacheka cheka, bado unacheka cheka kwa hii serikali ya Ruto. Hii wembe itakukata. Saa hii Ruto anatafuta new formation ili isaidie yeye apite. Akisapita, obvious atakuwa corrupt bado. Wananchi wataanza kukua wakali kwake. Atadump hiyo group, atafuta tena mbinu ingine ya kurig tena election. Hiyo ndo alifanyia watu Mount Kenya. Si eti watu Mount Kenya walikuwa watu wabaya, ni hiyo tu. Ni mtu amependa kukula, kukula, hakuna haja, hana haja na ya Wakenya kabisa. So Opiyo Wandayi, kama unaweza nisikiza, it is either you resign from that post or else your political ambition will go down with immediate effect. Saa hii Wakenya ni warevu, sio kama Kenya ya kitambo ya kudanganywa na kudanganywa na kudanganywa tena. Saa hii unaweza pata tu nafasi ya kudanganya mtu mara ya kwanza, mara ya pili hawezi akusikiza. Ruto alidanganya watu mara ya kwanza, watu wakamsikiza, lakini amekuja tena na hiyo udanganyifu kupromise, badala a promise watu ile anaenda kufanya, si angefanya zile ameahidi watu wakati wake wa kampeni wa 2022. Haja gani a promise tena watu vitu saa hii tena, yet zile yenye amepromise watu kitambo hajatimiza? Hiyo ndio mtu kuna Wakenya wachache bado wanachekacheka na yeye hehehehe, and Kenya is going in a wrong direction. Jiuliza, kwa nini William Ruto amefukuza Rigathi Gachagua? Ni kwa sababu ya wizi. Walikuwa wanang'ang'ania, we umeiba mingi, we umeiba mingi. Hapana, haifai uchukue hizi mingi hivyo, chukua kidogo. Hizo ndio maneno. So saa hii deputy president yenye tuko nayo ni yule mtu ukiambia turn left ni turn left, turn right, turn right. Nataka niwaambie hata huyu William Ruto wakati alikuwa anafanya kazi na President Uhuru Kenyatta, wakati aliona yale Uhuru Kenyatta anafanya ambaye alikuwa na force wa Kenya na BBI na Huduma Namba, William Ruto akaona hiyo ni mbaya kulingana na Wakenya na akachukua stand, Wakenya wakamsikiza. Uhuru hakumfukuza. Wakati Rigathi Gachagua anaambia William Ruto, okay, it is okay. This Adani is not good for Kenya. Wacha tuone hizo nchi kubwa kubwa kabisa kama Amerika wana sign hizo deal. Tukisaona then hata sisi tunaweza sign. Ruto amesema pana, wewe unataka kupigana na serikali, wewe unanijua kweli? Wewe kazi yako ni unatoka. Hivyo ndio alifanya. So reality imejulikana. Zile maneno Rigathi Gachagua alikuwa na defend ili Adani ili airport JKIA isiende. Ndio hii only 4 months downline after contract imesainiwa. Saa hii amecancel tena. Kwa nini amecancel? Hiyo ndio nataka tuangalie. Kwa nini Ruto amecancel Hiyo Adani deal. Hiyo ndio maneno kubwa nataka niongelee saa hii. Ladies and gentlemen, William Ruto ameona kuwa kama Adani ameshikwa kule Ulayani na zile nchi kubwa powerful na corruption, akionekana yeye deal yake inaenda tu through. Hata Afrika mwenyewe itaona this is a corrupt country where a president just sign fake fake deal for his own interest. We are 54, more than 54 million Kenyans who depends on airport. Wewe unaweza kaa nyumbani, unaweza sema ah, mimi ni mtu wa nyumbani, hata sijawahi panda ndege. Uongo. That is wrong. Kuna bidhaa zinatoka nje zinakufikia hapo. Kuna bidhaa mingi sana zinatoka ng'ambo zinakufikia through JKIA. So hakuna haja unasema eti mimi niko ushago, sina haja na airport, hata sijawahi panda ndege. That is wrong. International airport ni mali economic activity yenye inaendelea inasaidia Wakenya yoyote. So the moment mtu anasimama kwa kamera anasema mimi hakuna kitu airport inanisaidia nayo, wewe ndio hujui, wewe ndio hujui mahali Kenya inaenda. Vitu mingi zinatoka ng'ambo na bidhaa mingi ambayo mnatengeneza hapo. Wewe ni mkulima, kuna vitu unapanda hapo. Wewe wakati Kenya inafanya export, wewe unajua hizo vitu zinatoka nje kwenda wapi? Zinapitia wapi? One JKIA. Wamasai wengi wanafanya art, wanafanya decorations, hizo vitu zao zinauzwa huko Ulaya. Airport inasaidia wao kusafirisha hizo maneno. So wewe kama uko nyumbani na unasema eti airport haikusaidie, then you are so stupid. That is wrong. We must defend our own country. Na hii mentality yenye Ruto wako nayo is bad. We have tested. We have tested him. Wakenya pia sio wajinga. Mtu akikuja kuomba anaweza wadanganya kitu yoyote, anaweza wawin kwa sababu sio sisi ndio wajinga. Aliwin mpaka kanisa, na kama kanisa yenye ilichangia pakubwa ndo wameanza kupiga yeye. Saa hii hata apigani na wananchi. Sisi wananchi tuko na raha, ametuacha. Saa hii Ruto anapigana na mabishops, anapigana na Mungu direct, wa head on head. Makanisa wanasema hivi, yeye anasema hivi. Makanisa wanasema hii si SHA is wrong to Kenya, yeye hataki. Hivi mbele utaona hii mambo ya SHA atakansuliwa, pesa yenye iko hapo ndani itakulwa. Nimewambia na mutaona. Muniamini, subscribe hii channel, bado mtaniona huko mbele. That was my view today. Let us meet in the next video.